Na mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo yaweka kuelekea katika michezo mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba na Yanga wawakilishi wetu wawili katika michuano hii mikubwa akiwa mzigoni weekend hii, Simba akivana na Al Ahly Machi 29 mwaka huu Dar es Salaam Yanga Afrika akimenyana na Mamelodi Sundowns Machi 30 mwaka huu katika dimba la Benjamin Mkapa. Michezo yote itachezwa majira ya saa 3 kamili usiku katika dimba hilo. Kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly, na tayari Al Ahly ashatua katika ardhi ya Tanzania. Ninavyozungumza hivi tayari Al Ahly yupo katika ardhi ya Tanzania akijiandaa na mechi dhidi ya Simba Sports Club katika michezo hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo finali. Hivyo ni mchezo ambao unaenda kukutanisha miamba miwili ya soka, kwa kuwa na mchezo mwepesi dhidi ya Al Ahly na Simba katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni wababe wawili ambao wamekuwa wakitoana jasho katika dimba la Benjamin Mkapa. Al Ahly, kitu ambacho kimeshangaza wengi katika mitandao ya kijamii ni ujio wao Tanzania wakiwa wamebeba vitu vyao, kwa maana vifaa vyote vya kula, kila kitu wametoka navyo kule Misri na kuwasili navyo katika dimba la Benjamin Mkapa. Hivyo hakuna kushare vitu na Tanzania, kwa maana ya vitu vyote walivyo navyo ndivyo hivyo vitaenda kuwahudumia katika kukaa kwao Tanzania na kusubiri mechi yao na kucheza, na baada ya mechi vitu hivyo wamewasili navyo katika ardhi ya Tanzania. Hivyo wamewasili Tanzania kwa ajili ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Nini mtazamo wako juu ya ujio wao na hasa kwa kile ambacho kimetokea? Kwa maana tumeona wakiwasili na vitu vyao, wamewasili na mapipa yaliyojaa vitu ambavyo wanaenda kuvitumia kuvipika. Tumeona mpaka viazi wamewasili na viazi vyao kutoka kule Cairo Misri, viazi mviringo kwa ajili ya kupika. Hivyo wamewasili na kila kitu kilicho chao kwa ajili ya maandalizi mazima kumkabili mnyama Simba Sports Club. Simba wao wanaendelea na mazoezi kwa ajili ya mchezo huo muhimu wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikumbukwe Simba amekuwa akishia robo finali, hivyo anahitaji zaidi mchezo huu kwa maana ya kupata ushindi ambao utamjengea confidence zaidi katika mchezo wa marejeano ambao utapigwa Aprili 5 kule Cairo nchini Misri. Hivyo mechi dhidi ya Al Ahly, mchezo wa Ijumaa, ni muhimu kwa klabu ya Simba ili kufuta uteja ule ambao imekuwa ikikutana nao wa kuishia hatua robo finali. Hivyo tusubiri tuone nini hasa kitaenda kutokea baada ya mchezo huo. Simba wanahitaji mechi hiyo, lakini Al Ahly nao wanahitaji mechi hiyo, hawajazoea kuishia hatua robo finali. Wao ni wabingwa zaidi wa kombe la CAF Champions League, kwa maana ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo wao wamekuwa wakitoa mara nyingi zaidi, hakuna timu nyingine yoyote ambayo imetoa ubingwa mara nyingi zaidi ya Al Ahly katika bara la Afrika. Hivyo wanahitaji zaidi mchezo huu ili kuendeleza ubabe wao wa kutoa kombe hilo mara nyingi zaidi. Simba je, atatoboa mbele ya Al Ahly? Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comment, lakini pia usahau kusubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea. Asante na nikutakia wakati mwema.